Kibali unaweza kukiharibu wewe mwenyewe. Una wateja kwenye kazi zako. Tena hii nimeiona kwetu sana Afrika. Wenzetu wa China hatuulize biashara, anavyokupokea ni kama vile umeshanunua. Na ndio maana unaona biashara za wengi huwa hazidumu miaka 10. Mwaka wa kwanza vizuri, wa pili vizuri, wa tatu anawazoea wateja kiasi kwamba anaanza kuwajibu vibaya, kwa sababu ameshauza tangu asubuhi mpaka saa 6, ameshauza milioni 10. Hana shida na hii 200 ya mtu mwingine, bila kujua kama hii 200 italeta mwingine wa milioni 1. Anaangalia, yuko anazoa kwenye kiti ile ile bei gani, yuko na chati tu kwenye ile 2,000 nipunguzie. Hapana, haongezi neno lingine, hapana, anaendelea nipunguzie kidogo. Hivi wewe hujanisikia? Wewe unajua bei inayonunua mimi? Sasa wewe wakati tunaenda kurangua tulikuwa wote, sijui, ndio maana na mimi nakuuliza. Huyu mteja anaweza kaacha kununua kwako akaenda kwa jirani. Ujue na siku nyingine hatakuja kwako, atakwenda kwa jirani ambaye akifika namwambia, "Bwana asifiwe, mnaendeleaje? Unataka nini? Unataka 2,000? Nina ya 2,000, nina ile ya 5,000, hata ile ya 10,000. Unapenda wapi? Nina ya 2,000. Unataka 2,000. Sasa wewe ni mteja nakupunguzia 200." 200 tunaona 200 ni bati. Lakini yeye haoni ile 200, anaona ile thamani aliyopewa. Kesho akirudi, huyu ameshakuwa ndugu. Hata huyu awe hana hicho ataanza kuuliza kwake. Hivi kitu fulani, jamani, angalia hata kwenye store. Wakati pale kwa yule mwingine ila mwanzo wake anamwambia nikienda pale nitafanyaje? Nitakutana na askari, sio mteja, sio mwenye biashara. Mmoja wawili. Kumbuka huyu akitoka naongea. Jamani, ile duka lile usipoenda na hela nyingi upate wapi lile? Na huyu anafanyaje? Wewe unafikiri ulikosea mtu mmoja, kumbe umekosea watu 1,000. Anaanza kukatika mmoja mmoja. Hutagundua kama kuna hasara huko unaipata. Wanapungua moja moja kwa sababu wengine wamekuja, hutagundua, ila anapungua moja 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 moja, baadaye unashangaa wateja wamefanyaje? Unaleta vitu hakuna anayeuza, unaanza kuwatafuta kwenye simu. Jamani, na mimi nina mzigo, na mimi nina kitu fulani. Vipi? Anasema tumeshanunua. Kibali alikuwa nacho, lakini amekiharibu mwenyewe kwa kauli yake. Ndio maana unaona wenzetu, ili mtu afungue biashara anapelekwa kozi kwanza. Unafikiri kozi, nafikiri hajui kama hiki kinauzwa 200, nimenunua 200, nauza 300. Anapelekwa kozi customer care. Ajui hata namna ya kuongea na mteja, hata kama hakununua, ajui namna ya kuongea naye. Kwa sababu huyu ambaye hakununua yuko siku anatafuta koti, kesho atakuja kutafuta viatu ambavyo wewe unavyo. Ila alipokuja kutafuta koti hakununua, ulimjibu vipi? Vizuri. Siku akitafuta kiatu atakuja mahali alipoona kuna viatu, halafu alithaminiwa, ukamfukuza kwa sababu amevaa, anatafuta koti na wewe una viatu. Unajua hata viatu hatakuja kununua. Haleluya, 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 haleluya. Kuna watu waliajiriwa wakapendwa na mabosi, wakapendwa kabisa. Walipopendwa na mabosi wakatumia kibali vibaya. Anataka jibishane na nani? Na bosi. Mi bosi, leo sitakuja kazini, nimeuguza. Hasemi hata naomba watu unaongea nani? Na bosi. Ndio naongea naye, mimi tulishazoeana. Yaani mimi na bosi hakuna hata shida, hakuna shida. Hakuna shida. Amesha, yani nikimwambia tu nimeuguza, ananipa nini? Sasa yule bosi anahangaika kutafuta mtu akumsaidia kazi siku. Bwana njoo nitakulipa hata 10,000 kwa siku. Mara ya kwanza, siku nyingine mara pia anaendelea kuhesabu. Baadaye kuna mtu mmoja juzi Dar es Salaam ameniambia, Bosi ameniambia nisiende kazini, ataniita kesho. Nikamwambia umeshakanyaga. Sasa hamna, mimi tunaelewana sasa. Nikamwambia tayari. Ni kweli mnaelewana, lakini kuna mahata kulijenga mazoea. Na ujue mabosi hawataki hasara. Mtapendana wakati wanafanyaje? Siji kesho. Funguo natuma bodaboda zilete. Mara ya pili, mara ya tatu. Kile kibali kinafanyaje? Kinaisha. Kesho unaenda kisha leta mjomba wako anze kuuza pale. Ambia kama naona kama wafanyakazi wananisumbua sana. Sitaweza mjomba. Nitakufundisha tu taratibu utazoea. Huu mwezi nitakaa na wewe uzoe. Ukirudi anakuambia kazi hamna. Halafu najiuliza wameniroga. Mbona tulikuwa tunaelewana naye sana? Mbona nilikuwa nikimwambia siendi kazini na umejenga mazoea. Sasa anaona nampa hasara. Kibali unaweza kuwa nacho ukakiharibu mwenyewe. Mnaweza kuwa kwenye ndoa mko vizuri, wewe ukajenga mazoea ukashindwa kubaki kwenye nafasi ya mume na mwingine akashindwa kuwa kwenye nafasi ya mke. Kesho waliopita barabarani, hani switi, hani switi, unaanza kuona kama ni mzigo, na kesho wanakuja kuona mmesambaratika.